Bana, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na miongoni mwa wasanii wa kike wanaopenda kuvaa nguo fupi.
Yes, Dar.
Unapozungumzia baika fupi, unapozungumzia miniskirts fupi, unapozungumzia crop tops zile ambazo zinaishia hapa na tumbo la kwa wazi au kitovu kinakuwa wazi, unamzungumzia msanii Rucky Baby. Umeona bana? Rucky Baby, kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa hivi karibuni, yuko China. Umeona?
Kama kwanza ulikuwa hujui kwamba Rucky Baby anajiita Beyonce. Beyonce wa Dar. Bana, na nguo zake zile anazovaa yani ni kibeyonce.
Sasa bana, Beyonce wa Dar alikuwa na tuhuma za kwenda China kujiuza, so anazijibu leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Lakini pia Beyonce huyo huyo wa Tanzania anajisikia vibaya sana kwamba wasanii bana wameombwa na serikali wajistiri zaidi, waache kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maungo yao sana kwenye kazi zao za sanaa.
Yani yeye anasikitika.
Beyonce mwana bana na represent madiva wote wa Bongo Flava anazungumza kwenye ENEWZ.
Unajua watu kitu ambacho hawafahamu, mi ni mwanamuziki afu ni pia ni mfanyabiashara na sijaanza kufanya biashara leo wala jana, mi mfanyabiashara siku nyingi sana, umeelewa? Sasa alafu pia nilivyosafiri mi niko na baba mtoto wangu, sikusafiri mwenyewe. Licha ya hivyo mi napenda sana kusafiri ili kuona sehemu nyingine kuna nini, kuna kitu gani cha kufanya, umeelewa? Kwa sababu unaposafiri pia una gain more exposure, umeelewa? Kwa hiyo yani kitu mtu kuniambia kwamba eti nimesafiri kwa sababu wameshawekea ni Watanzania, sio nchi zingine, kwa sababu nchi zingine wanajua kusafiri manake nini. Lakini Watanzania wengi wameshakariri kwamba msichana mwanamuziki au msichana maisha labda amemshinda hapa Tanzania, ndio maana anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine kwa kuuza mwili, umeelewa? Lakini sio hivyo, sio kila mtu anasafiri anaenda kujiuza. Kuna shughuli nyingi za kufanya. Mtu mwingine hajisikii kukaa Tanzania, na ambao wao wanasafiri wanaishi Marekani wapi wapi, wote wanajiuza. Si kila mtu ana familia yake. Ndio hivyo. Mimi nilikuwa na baba mtoto wangu tunafanya biashara, kwa hiyo sometimes labda yeye hayupo, yupo huku, mimi naendelea kufanya vitu vyake kule au nafanya vitu vyangu hivyo yani.
Je, umerudisha mapenzi upya kwake au kwa sababu amekupatia nafasi ya kwenda nje ndo maana uko naye karibu kwa sasa?
Hapana, unajua kama ups and down kwa binadamu inatokea sana, umeelewa? Na yule mimi tayari tushapata mtoto, umeelewa? Kwa hiyo lazima tu communicate.
Eti niringe wenzangu nseme na nini, vibaya ni vimbe kwa shepu kubwa na vimini.
Pia nataka kuambia mimi napenda kusafiri sana. Kama wanaona mimi najiuza basi wataona dunia najiuza ulimwengu mzima, kwa sababu sasa hivi nimerudi, nimemaliza tour ya Asia, nataka nifanye tour ya Europe fupi. Yaani hamna kitu nachopenda na naenjoy kama kuvaa nguo fupi. Lakini kwa sababu sheria ndio imepitishwa, lazima tuifuate. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili twende na makubaliano yaliyotolewa na nchi.
Kwa namna moja au nyingine unahisi labda imeathiri au itaathiri career yako ya mziki, hutoonekana vizuri kwenye video, hutokuwa comfortable wakati unaimba kama ilivyokuwa awali?
Ya, unajua kama vitu kama video inatakiwa mtu uwe huru, ufanye kile unachokipenda na unachotamani kuvaa kwenye video yako, umeelewa? Na hiyo iko toka miaka hiyo ya nyuma. Sasa hii imekuja sasa hivi, video zitakuwa nzuri, lakini mi sidhani kama itakuwa nzuri sana kuliko tusipovaa vitu vifupi.
Ungepewa nafasi ya kutoa maoni yako, kitu gani ambacho ungetamani kifanyike kwenye swala zima la mavazi?
Kwenye swala la mavazi, kwani mavazi ni nini? Unajua mavazi sio uhuni kwamba mtu anavaa, kila mtu anavaa anavyojisikia, umenielewa? Kwa mfano hapa mzungu anaweza akaingia hapa akavaa nguo fupi, yupo nchini kwetu, lakini hamna mtu atakayemuuliza kitu chochote. Kwa hiyo mavazi, kila mtu ilitakiwa avae kitu anachokipenda mwenyewe, umeelewa? Lakini kama hivyo unakuwa unamkadiria mtu mavazi ya kuvaa, yani sijui hata inakuwaje, unajua? Ndio maana saa nyingine mtu anaamua bwana bora nisafiri, kwa sababu anaona kama yupo nchini kwao lakini hayuko free.
Jina kubwa zaidi yao siringi, nyota kubwa kasa vimbi, masela alishakata ringi na bana maniga waindi. Kwa babu yangu Kongowe, mpeni bali Shilole, afanye kazi ya jinoe.
Yes, EastAfricaTV na East Africa Radio tunaendelea na mthamini campaign.
Na unaweza ukapata updates tofauti kupitia Facebook pamoja na Twitter yetu kuhusiana na watu maarufu na mastaa tofauti Tanzania ambao so far wameweza kuchangia kupitia Namthamini campaign. Lakini pia wewe ambao uko nyumbani tunakushukuru sana kama umetuma chochote kupitia namba zetu za Vodacom ambao ni 5594185. Kama unatuchangia kupitia Vodacom basi unalipa kupitia namba ya kampuni, kwa unachagua pale kulipa kwa M-Pesa alafu unaandika 5594185, moja kwa moja utapata mchango wako, tunashukuru. Kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa kwenda mtandao mwingine alafu unachagua M-Pesa na unaweka namba hii 5594185. Chochote unachoweza kuchangia tutashukuru sana. Tunafanya hii kampeni ya Namthamini. Basically ni kampeni ambayo tumeanza kuifanya toka mwaka jana ya kuchangisha pedi na kuzifikisha kwa wanafunzi tofauti kwenye mikoa tofauti Tanzania, right?
Yes, kama tunavyojua kuna wanafunzi wengine ambao wanatumia hadi vitu vya ajabu mpaka dhama ya ng'ombe kujistiri tu wakati wa hedhi, lakini sisi kama EastAfricaTV, East Africa Radio pamoja na Msichana Initiative, kwa pamoja tuungane tuweze kuwasaidia wasichana hawa ili baadaye tu wasije kupata madhara katika maisha yao. Yeah?
Yes, we gotta give a shout out of course kwa Nandi. Nandi, asante sana kwa pads ambazo ulizileta East Africa TV siku ya jana, tunakushukuru sana Nandi.
Meto
Mimi Mars, yo, we gotta give a shout out to Mimi Mars.
Mimi Mars, yeah.
Mimi Mars pia naye alituchangia pads kupitia Namthamini campaign. We gotta give a shout out to Lulu Diva, yo.
Shout out to Diva Divana, yo.
Lulu Diva, asante sana pia nawe kwa mchango wako na watu wote maarufu ambao wameweza kufanya hivyo kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV.
Thank you.
Tunakushukuru na tunakuomba mchango wako kupitia Namthamini. Kauli mbiu ya mwaka huu.
Nasimama naye.